Kwa masikitiko makubwa, kwa sababu nina mfano mwingine wa mtoto wa miaka 5 ambaye ameingiliwa 2019 na bodaboda anayempeleka shule. Yule mtoto mpaka dakika hii ninavyoongea na yuko darasa la pili, haja kubwa inatoka peke yake. Hizi na sisi hatunaga usiri sana, mtanisamehe. Yaani kumeshalegea huku nyuma. Kwa akishabanwa haja kubwa, yaani kabla hajafika chooni inaisha yote. Kwa sasa hivi shuleni amejinyea, amejinyea, si ndio? Inauma sana. Kumbuka wewe ni mzazi. Nadhani mmeiona hata ile ya Dar es Salaam inayoendelea, eh? Inasikitika sana, lakini kinachoniuma zaidi, kuna wakati huwa naachwa peke yangu Chumbageni polisi, nimeshakabidhiwa gari, mzazi na mlezi wanamtorosha mtuhumiwa, wanasema wamemalizana, wanahama kabisa mpaka yale maeneo, kitu ambacho hatuwezi kuendelea, hatuwezi kumaliza ukatili kwa staili hii. Orodha ya mikoa 10 ambayo inaongoza kwa ukatili, mkoa wa Tanga ni mkoa wa tatu, na ukatili uliozidi sasa hivi ni ukatili wa kingono, kwamba watoto wanalawitiwa. Barabara za namba na taarifa zao, wamekuja na staili ya simu, yaani kwamba watoto hao wanapenda sana simu, hawapendi vitochi hivi, hawapendi mnaita nini viswaswali, hawapendi hivyo visimu, wanataka hizi touch.
Smartphone.
Kwa hawa watu wenye nia mbaya na watoto wetu wanatumia zile simu, anachukua tu anaweka katuni. Hakuna mtoto asiyependa katuni, si ndio jamani? Hata akiwekea tu picha ile kawaida ambayo ipo kwenye simu yako, yeye huwa anafanyaje? Anaifurahia na anaipenda. Kwa hiyo anampa tu simu, njoo. Unashangaa tu mbe hapa huyu ametoka shule, shule ameondoka salama, si ndio? Lakini akifika nyumbani kuna watu wanamfanyia ukatili. Mbaya zaidi, kina mama tuko bize sana. Kina baba ni kawaida wako bize warudi usiku, si ndio? Lakini kina mama pia tuko bize sana, hatutaki kukaa karibu na watoto wetu. Kuna kesi na yani naongea kwa uchungu kwa sababu ni vitu ambavyo naviishi kila siku. Yaani huwa natamani watoto wangu labda nifunge kamba niwe naenda nao kazini, lakini haitawezekana, si ndio jamani? Kuna watoto unakuta amerudi shule mdogo kama huyu, mpe nafasi. Watoto wakiwa na majambo yao huwa wana tabia ya kutufatafata, eh? Unakuta anakusogelea, mama, una stress, hujaachiwa hela ya mboga, hebu nisogelee huko, na stress na baba yako hajaacha hela ya kula. Hela ya kula baadaye.